Shalom, Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu tena kupitia jina bora linalopita majina yote, jina la Yesu Kristo. Nikukaribishe kwenye channel yetu, nikuombe usisiache kusubscribe, kushare pamoja na kucomment. Tumekuwa na mfululizo wa kujifunza habari za maombi, na leo kwa neema ya Mungu tena nitakushirikisha habari za maombi, na leo tutazungumza kwa habari ya faida za maombi. Faida za maombi.
Faida ya nne ya maombi, maombi ni bima. Maombi ni bima. Njoo nikupe ile andiko, mtu wa Mungu. Maombi ni bima, maombi ni bima, maombi ni bima. Kitabu kile cha Zaburi sura ya 32 mstari wa 6. Maandiko yanasema mtu mtaua akuombe unapopatikana, hakika maji mengi yatakapokuja hayatamgharikisha. Mtu mtaua akuombe unapopatikana, hakika maji mengi yatakapokuja hayatamgharikisha. Kwa hiyo kuna maombi mtu anafanya leo, haya maombi hayatamsaidia mtu leo, haya maombi yatashughulika na kesho ya mtu. Narudia tena, kuna maombi utafanya leo, haya maombi hayatashughulika na leo yako, haya maombi yatashughulika na kesho yako. Biblia inasema mtu mtaua akuombe unapopatikana, maji mengi yatakapokuja hayatamgharikisha. Kwa hiyo namna nyepesi ya kuyaweza magumu yaliyopo kwenye kesho yako, namna nyepesi ya kuyaweza magumu yaliyoko mbele yako ni kuanza kuomba leo. Ukikutana na mtu yoyote anapitia changamoto, anapitia tabu, anapitia wakati fulani, na katikati ya huo wakati unamwona huyu mtu amedhoofika, huyu mtu analia, huyu mtu anatoa machozi. Na kuna wengine ukikutana nao, ukizungumza nao tu kidogo, machozi yanawadondoka, wanasema napita, napita. Ukikutana na mtu anapita kwenye jaribu, na kwenye hilo jaribu unakuta limemweza, huyu mtu alikuwa haombi. Mtu yoyote ambaye anaomba sana sasa hivi, haya maombi anayoomba sasa hizi hayatamsaidia sasa hizi. Haya maombi ambayo mtu anaomba sasa hizi yatamsaidia kwenye kesho yake. Namna nzuri itakayokusaidia kupita katikati ya nyakati ngumu bila kuteteleka ni kujifunza kuomba. Kilichomtoa Danieli kwenye tundu la simba, watu wa Mungu, sio kwamba tu Danieli alikuwa na Mungu. Watu wengi tumeingia kwenye majaribu yametumeza, tumeingia kwenye majaribu yametuweza. Kilichomsaidia Danieli kutoka kwenye tundu la simba ni ule utaratibu wake aliokuwa amejizoeza kila siku kuomba mara tatu. Danieli hakuanza kuomba mara tatu baada ya kusikia habari ya tundu la simba. Ulikuwa ni utaratibu wake tangu mwanzo kuomba mara tatu. Ule utaratibu wake ndio uliomsaidia Daniel alipoingia kwenye tundu la simba, simba hawakumweza. Kwa maombi aliyokuwa anaomba Daniel ndio aliyompa kupita katikati ya tundu la simba. Oh my God. Sikiliza nikwambie, maombi unayoomba leo, maombi unayofanya leo yanaweza yasikusaidie leo, lakini hayo maombi yatakupitisha katikati ya nyakati ngumu. Labda nikusemeshe kidogo kwenye maandiko. Unakumbuka bedha Bwana Yesu. Yesu wakati anaenda msalabani anasema maneno haya, anasema hivi, roho i radhi lakini mwili ni dhaifu. Yesu alikuwa anaogopa kwenda msalabani. Yesu alikuwa na wasiwasi kubwa ya kwenda msalabani. Wakati Yesu anaogopa kwenda msalabani, kila akifikiria mijeledi, kila akifikiria ile aibu, kila akifikiria yale matukano, kila akifikiria jinsi ambavyo msalaba utakuwa ni mzito, Yesu alikuwa anaogopa. Wakati Yesu anaogopa, kitu ambacho alikifanya, Yesu alienda kwenye maombi kuukabili msalaba. Yesu akiwa kwenye maombi aliomba. Biblia inasema kwamba aliomba, machozi alidondoka. Yesu akiwa kwenye maombi aliomba, Biblia inasema jasho lilimtoka. Lile jasho lilipomtoka likaacha kutoka jasho, damu ikaanza kutoka. Yesu aliugua sana kwenye maombi. Yale matokeo ya Yesu kuugua sana kwenye maombi ndiyo yaliyomsaidia Yesu kupita kwenye msalaba kwa nguvu. Yesu alitoa machozi akiwa kwenye maombi. Ndio maana uoni akiwa pale msalabani alitoa machozi, kwa sababu tayari alitoa machozi kwenye maombi. Yesu alitoa damu akiwa kwenye maombi. Kutoa damu akiwa kwenye maombi maana yake ilikuwa ni ishara ya yeye kuubeba msalaba. Unaona Yesu alipobeba msalaba, watu wanamlilia, katikati ya watu kumlilia, Yesu anasema no, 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 msinililie mimi, jililieni nyinyi pamoja na nafsi zenu. Hey, angekuwa ni mtu mwingine hapo, angetaka kutafuta huruma ya wanadamu, angetaka kutia huruma, angetaka kuonekana kwamba ameonewa, lakini Yesu katikati ya ule msalaba, Yesu anaubeba msalaba kwa nguvu, watu wanamlilia, anasema msinililie mimi, jililieni nyinyi na nafsi zenu. Kilichokuwa kinampa Yesu ujasiri wa kuyasema yale ni kwamba Yesu aliuweza tayari msalaba kwenye maombi. Oho, kuna watu mkipitaga kwenye magumu mnaacha kusali, mkipitaga kwenye magumu mnachanganyikiwa.
Ikiwa mkipitaga kwenye magumu, maisha yenu ya ibada yanakufa kutokea hapo. Lakini kuna watu wakipita katikati ya magumu wanakuwa ni mashujaa wa imani. Unamfuata mtu, unamwonea huruma katikati ya hali anayopitia, unakuta pamoja na kwamba anapitia magumu, anapitia changamoto, katikati ya hayo magumu na hizo changamoto unakuta ametabasamu. Unamwambia unapata wapi ujasiri wa kutabasamu pamoja na haya magumu? Anakuambia ninajua kwamba mtetezi wangu yu hai. Nilikutana na ndugu mmoja anapitia jambo gumu, anapitia matatizo, anapitia wakati mgumu sana, nikawa namtia moyo. Wakati namtia moyo akasema, nijapopita katikati ya bonde la uvuli wa mauti sitaogopa chochote, maana Bwana yu pamoja nami, gongo lake na fimbo yake vanifariji. Nikamuuliza, huyu ndugu unapata wapi ujasiri wa kuyasema haya na magumu unayoyapitia? Akaniambia, haya magumu nilishakabiliana nayo kwenye maombi. Baada ya kukabiliana nayo kwenye maombi, hayo maombi niliyokuwa naomba ndio yamenipa kupita katikati ya haya magumu kwa ujasiri. Kwa hiyo kitu kitakachokupa kupita katikati ya magumu kwa ujasiri, kitu ambacho kitakuvusha katikati ya magumu kwa ujasiri ni maombi. Maombi ni bima kwa ajili ya kesho yako. Ukitaka kuyaweza magumu yaliyopo kesho yako, huwa tunayaweza hayo magumu kwa njia ya kuomba. Kwa hiyo maombi ni bima. Lakini faida nyingine kuhusu maombi, maombi ndio namna ya kuitengeneza kesho yako. Hii ni faida nyingine kuhusu maombi. Kila mahali unapotamani kujiona kwenye kesho yako, huwa tunapatengeneza leo kwa njia ya maombi. Kila mahali unapotamani kujiona kwenye kesho yako, huwa tunapatengeneza leo kwa njia ya maombi. Unataka kuja kuwa na huduma kubwa, hiyo huduma kubwa huwa tunaitengeneza leo kwa njia ya maombi. Unataka kuwa na kampuni kubwa, hiyo kampuni kubwa huwa tunaitengeneza kwa njia ya maombi. Labda niwaambie hivi kwamba ulimwengu uliumbwa kwa neno. Mambo yote tunayotaka yatokee hapa duniani kwenye maisha yetu huwa tunayaumba kwa neno. Kwa hiyo tunapoingia kwenye maombi, tunapokuwa tunatamka, kutamka ndo kuiumba kesho yetu, kutamka ndo kuumba future zetu, kutamka ndo kuumba yale tunayoyataka. Kwa mtu yoyote anayeingia kwenye maombi anaitengeneza kesho yake. Mahali popote unapotamani kujiona kwenye kesho yako, huwa tunapatengeneza leo kwa njia ya maombi. Hauwezi ukaenda zaidi ya kiwango chako cha maombi. Pale ambapo maombi yako yatakapoishia, ndiko mahali ambapo kesho yako itaishia. Kila nikipata nafasi ya kuwasikiliza watu waliofanikiwa, hasa watumishi wa Mungu, kuna matokeo fulani wako nayo leo, lakini ukikaa ukiwasikiliza vizuri hao watumishi wa Mungu, wanakuambia haya matokeo unayoyaona leo ninayo ni matokeo ya uwekezaji wa maombi miaka mingi iliyopita. Watumishi wa Mungu wanakuambia leo naniona nakusanya watu 10,000, lakini miaka 8 iliyopita nilikuwa nikiingia kwenye maombi ninasema, Baba, katika jina la Yesu utanipa watu 10,000, utanipa watu 10,000. Kwa hao watu 10,000 tunaowaona leo ni matokeo ya uwekezaji wa maombi miaka mingi iliyopita. Leo kuna watu tunawaona wana ushawishi, tunasema wao wana neema, lakini ushawishi huu tunaouona wako nao, ushawishi huu waliutafuta kwenye maombi miaka mingi iliyopita. Kwa hiyo popote unapotamani kujiona kwenye kesho yako, mahali popote unapotamani kufika, tunapatengeneza leo kwa njia ya maombi. Unatamani kuja kuwa na ndoa bora, ndoa bora unaitengeneza leo kwenye maombi. Unatamani kuwa na watoto bora, watoto bora unawatengeneza leo kwenye maombi. Unatamani kuwa na huduma kubwa, huduma kubwa unaitengeneza leo kwa njia ya maombi. Kwa hiyo maombi ndio best way ya kuitengeneza kesho yako. Mahali ambapo maombi yako yatafika ndipo ambapo kesho yako itaishia. Mahali popote maombi yako yatakapofika ndipo ambapo kesho yako itaishia. Hutaweza kwenda zaidi ya kiwango cha maombi yako. Hautaweza kwenda zaidi ya kiwango cha maombi yako. Na ndio maana kwenye maombi unapoingia kuomba, si kila maombi lazima uombe kwa ajili ya leo yako, kwa sababu kuna watu mkiingia kwenye maombi, maombi yenu yote mnaombaga tu kwa ajili ya leo. Baba nipe chakula, Baba nipe hiki na hiki. No, kuna maombi mengine lazima uyaombe kama investment kwa ajili ya future yako. Maombi mengine ukiingia kuomba, usiombe kwa ajili ya leo yako. Omba kwa ajili ya miaka yako 20, omba kwa ajili ya miaka yako 30, omba kwa ajili ya miaka yako 40, omba kwa ajili ya miaka yako 30 na kuendelea. Kwa namna nzuri ya kuwa na kesho iliyo bora, kesho iliyo bora huwa tunainunua kwa njia ya maombi. Niseme hivi, kesho iliyo bora tunainunua leo kwa njia ya maombi. Maombi ni sarafu ya kiroho Inayonunua kesho ya mtu iliyo bora. Hujanisikia? Nasema hivi, maombi ni sarafu ya kiroho inayonunua kesho ya mtu iliyo bora. Hiyo ni faida nyingine ya maombi. Faida nyingine ya maombi, maombi yanakusaidia kuutiisha mwili. Yesu wakati anaenda msalabani, kwenye kile kitabu cha Mathayo sura ya 26, Yesu anasema hivi, roho i radhi lakini mwili ni dhaifu. Kuna wakati umeokoka unampenda Yesu, na wakati umempenda Yesu unatamani kuyafanya mapenzi ya Mungu, lakini unakuta mwili wako ni dhaifu. Unakuta mwili wako haukusapoti kuyafanya yaliyo mapenzi ya Mungu. Kila ukitaka kufanya mapenzi ya Mungu, mwili wako unakukatalia. Unajua kabisa maandiko yanasema kwamba zinaa ni dhambi, na unatamani kujizuia kushinda zinaa, lakini kila ukijitahidi kujizuia kushinda zinaa, unakuta mwili unakuweza, zinaa inakuweza. Unajikuta mwili unakuendesha, mwili unakupelekesha, yani huna uwezo wa kuucontrol mwili wako. Namna nyepesi ya kupata uwezo wa kuucontrol mwili wako ni kwa njia ya kuutiisha mwili wako kwenye maombi. Yesu anasema roho hii radhi, lakini mwili ni dhaifu. Roho ilikuwa tayari kwenda msalabani, lakini mwili ulikuwa ni dhaifu. Yesu alipoenda kwenye maombi, maombi yalimtia nguvu, maombi yaliutiisha mwili na kusababisha mwili ukose nguvu na roho yake iwe na nguvu. Kwa maombi yanasababisha mwili ukose nguvu na kuzifanya roho zetu kuwa na nguvu kuyafanya yaliyo mapenzi ya Mungu. Ukiona mwili unakusumbua, ukiona mwili unakuendesha, ukiona mwili unakupelekesha, mahali pa kuutiisha mwili wako ni kwenye chumba cha maombi. Sababu mojawapo iliyomfanya Bwana Yesu mwili usimuendeshe wakati yupo hapa duniani, Yesu alijifunza kuudhabihu mwili wake kwenye maombi. Jifunze mara kwa mara na jizoeze mara kwa mara kuudhabihu mwili wako kwenye maombi. Ngoja nikwambie, Yesu alikuwa ni mwanadamu kama wewe 100%. Alikuwa na hisia kama wewe. Na Yesu aliishi duniani miaka 33. Wewe kwenye mahali kwenye maandiko umesoma maandiko yanasema Yesu akapata hisia za kuwa kwenye mahusiano, au kuna mahali umesoma kwenye maandiko yanasema Yesu akapata hisia za kufanya mapenzi. Kumbuka alikuwa ni mwanadamu kama wewe. Kama alikuwa ni mwanadamu kama yeye, yeye aliwezaje kuushinda mwili? Yeye aliwezaje kuuweza mwili? Mahali ambapo Yesu alikuwa anauweza mwili ni kwenye chumba cha maombi. Ndio maana ile Waebrania 5:7 Biblia inasema Yesu siku za mwili wake alimtolea Mungu ibada, machozi na kulia sana, akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu. Maanake Yesu aliuua mwili wake kwenye eneo la maombi. Jifunze kuua mwili wako kwenye eneo la maombi. Kama unataka mwili usikuendeshe, kama unataka mwili usikupelekeshe, kama unataka mwili usiwe na nguvu juu yako, jifunze kuua mwili kwenye eneo la maombi. Hiyo ndio namna nzuri na namna bora ya kuweza mwili wako. Mwili tunaushinda na mwili tunauweza tunapokuwa kwenye chumba cha maombi. Hiyo ni faida nyingine ya maombi. Faida ya mwisho leo ya maombi, maombi yanatusaidia tusiingie majaribuni. Yesu anasema hivi, ombeni msije mkaingia majaribuni. Majaribu mengi tunayoingia haukuwa mpango wa Mungu tuingie. Watu wengi tunasema majaribu ni kipimo cha imani, lakini si kila jaribu unaloingia ni kipimo cha imani. Majaribu mengine ukiingia yanakumeza na yanakumaliza. Namna mojawapo ya kuavoid majaribu yasiyokuwa na ulazima wa kuja kwenye maisha yako, majaribu yasiyokuwa na ulazima wa kuja kwenye maisha yetu huwa tunayaweza kwenye maombi. Twende taratibu, twende taratibu. Bwana Yesu anamwambia Petro kwamba Petro, omba usije ukaingia majaribuni. Na Yesu anamwambia Petro, we Petro utanikana mara tatu. Petro akasema mimi, yani mimi nikukane wewe, ijapokuwa wote watakuacha, mimi sitakuacha. Kuwa makini sana na maneno ambayo watu wanakuambia wakati mpo kwenye wakati mzuri. Wakati mpo kwenye wakati mzuri na wakati mambo yamekaa vizuri, watu wanatoaga ahadi nyingi, watu wanatoaga maneno mengi. Ni Mungu tu asiyebadilika, ahadi za wanadamu zinabadilika. Yesu alipokuja sasa sikiliza, kabla Yesu hajakamatwa, Yesu anawaita wakina Petro na baadhi ya wanafunzi kadhaa, anawaambia tuombe. Anapoambia tuombe, Yesu anaenda kuomba. Wakati Yesu anaenda kuomba, anapoenda kuomba, anarudi anawakuta wamelala. Anarudi mara ya pili kuomba, anarudi kutoka kwenye maombi, anawakuta wamelala. Mara ya tatu tena anaomba, baada ya kuomba anawakuta tena wamelala. Baada ya kulala, Yesu lile tukio linaisha.
Lile tukio linapoisha, watu wanakuja kumkamata Yesu. Wanapokuja kumkamata Yesu, moja kati ya watu waliomkana Yesu ni Petro. Petro alimkana Yesu mara tatu. Lakini niamini mimi, Petro angeitikia ule muitikio wa maombi, Petro asingemkana Yesu mara tatu. Matokeo ya Petro kumkana Yesu mara tatu ni matokeo ya Petro kupuuzia wito wa maombi. Petro angalau angeomba hata mara mbili, angemkana Yesu mara moja. Angeomba hata mara moja, angemkana Yesu mara mbili. Petro alipuuzia kuomba mara zote tatu, na ndio maana alimkana Yesu mara tatu. Kwa kilichomfanya Petro adondoke ni kwa sababu Petro alipuuzia maombi. Kinachokufanya udondoke kwenye hilo jaribu, kinachokufanya ukipita kwenye hilo jaribu uache imani, ni kwa sababu unapuuzia maombi. Mtu yoyote atakayekaa kwenye maombi, majaribu yatakapokuja hayatamweza. Namna nyepesi ya kuliweza jaribu ni maombi. Watoto wengi wa Mungu tumekuwa tukipita kwenye jaribu, majaribu yanatuweza, majaribu yanadondosha imani zetu. Leo kaa kwenye maombi. Ukikaa kwenye maombi, jaribu likija kwenye maisha yako, jaribu halitakuweza. Lakini nimalizie kwa kusema hivi, Yesu anasema nyumba yangu itaitwa ni nyumba ya sala. Katika Agano Jipya, nyumba ya Mungu ni mwili wako. Kama nyumba ya Mungu ni mwili wako, wakati wote Mungu anapokuja kwenye mwili wako, Mungu anataka sala ziwepo, maombi yawepo. Anasema nyumba ya baba yangu mmeigeuza kuwa pango la wanyang'anyi. Unapoacha kuomba, mwili wako unageuka kuwa pango la wanyang'anyi. Na ndio maana masturbation, mambo machafu machafu hayakuachi, kila mambo yako ndani yako. Namna nyepesi ya kuyatoa hayo mambo ndani yako ni kuanza kuomba. Unapoanza kuomba, mwili wako unaacha kuwa pango la wanyang'anyi na mwili wako unageuka kuwa madhabahu ya Mungu. Haleluya. Ninaamini kwa faida hizi mmenielewa. Mungu akubariki sana. Hakikisha unadhihirisha faida hizi na hakikisha maombi yanakuwa maisha yako. Na kuombea katika jina la Yesu, Mungu azae maisha ya maombi ndani yako katika jina la Yesu aliye hai. Amen. Barikiwe sana.